Leo tunatangaza rasmi kupata rights za kuonyesha michuano ya CAF 2024, lakini vile vile AFCON 2023, lakini bila kusahau michuano ya CHAN 2024, lakini pia tumepata rights za kuonyesha hatua za kufuzu AFCON 2025. Kwa hiyo hii ina maana halisi ya kusema ya kwamba zote ndani, nikimaanisha haya yote, mashindano yote ya CAF ndani, bila kusahau sambamba na yale mashindano ya CAF Confederation Cup na CAF Championship ambayo yanaendelea, ambayo tutarejea mwezi wa pili, mashindano yale ambayo ndani kuna zile timu zetu za Simba na Yanga, kwa hiyo zote zitaendelea kuruka live. Lakini hii mashindano haya tumepata rights za kuonyesha ule ukanda wa jangwa la Sahara kwa lugha ya Kiingereza na ya Kireno. Kwa hiyo bila kusahau vile vile kwa kupitia TV3 tutaona kwa lugha ya Kiswahili. Na kubwa zaidi, kuanzia juzi TV3 sasa inaonekana kwa mfumo wa HD. Sasa nini kubwa katika hivi? Kwa sababu kwanza AFCON 2023 itaonekana kupitia TV3 kwa lugha ya Kiswahili na mfumo wa HD, bila kusahau kwa lugha ya Kiingereza kupitia channel yetu ya Sports Life na Sports Premium. Kwa hiyo kwa wale wateja wa StarTimes wana uwezo kuangalia mechi zote 52. AFCON 2023 itaonekana kupitia decoder za StarTimes kupitia channel ya TV3 kwa mfumo wa HD kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza ni ile channel yetu ya Sports Life pamoja na Sports Premium, zote kwa mfumo wa HD. Utofauti na wengine kwa sababu sisi kwenye vile vifurushi vyetu ni affordable, nikimaanisha kwamba yule mteja wa antena akilipia kifurushi cha mambo cha shilingi 17,000 ataweza kuangalia cha mwezi, ataweza kuangalia. Lakini mteja wa Uhuru vile vile akilipia kifurushi cha mwezi ataweza kuangalia. Lakini kuna wale ambao wanataka kulipia kifurushi cha wiki au mwezi, basi anaweza kuangalia. Lakini kifurushi chetu cha Uhuru cha shilingi 23,000 tu ataweza kuangalia mambo mengi ikiwemo AFCON 2023. Lakini bila kusahau kwa wale wateja wa Dish, akilipia kifurushi cha Smart basi anaweza kuangalia mashindano, au kifurushi cha Super anaweza kuangalia mashindano, ambao kifurushi cha Smart cha shilingi 23,000 na Super 28,000 anaweza kuangalia mashindano haya live kupitia channel zetu pendwa za michezo Sports Life na Sports Premium, bila kusahau kwa lugha ya Kiswahili channel ya TV3. Kwa hiyo zote hizi utaenda kuangalia kwa mfumo wa HD, nikimaanisha ya kwamba picha angavu ya high definition. Kwa hiyo wateja wetu naomba tuwaambie kwamba waendelee kubaki hapo hapo walipo, walipie vifurushi vyao mapema. Mechi zote 52 live kupitia StarTimes kwa lugha ya Kiswahili kupitia TV3 na channel za michezo za Kiingereza Sports Life na Sports Premium. Kwa hiyo naomba niwaambie wateja wetu kwamba huu ndio wakati wao mzuri wa kujiunga na StarTimes kwa hivi sasa kwa bei ya punguzo ambao bado inaendelea kwa shilingi 25,000 tu dekoda ya antena pekee, lakini kwa shilingi 56,000 mtu ambaye anataka kutumia dish. Kwa hiyo mi naomba niwaambie Watanzania wote AFCON 2023 live kupitia StarTimes kwa channel ya TV3 kwa Kiswahili na vile vile Sports Life kwa Kiingereza na Sports Premium kwa Kiingereza, zote zikiwa kwa mfumo wa HD, mechi zote 52. Asanteni sana.
TV3. TV3. Game on.